Mume wangu Dr. Basi. Dr. Basi, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Ah.
Nini Chiku?
Ah. Nakuomba basi tuje tuongee nikuambie yaliyojiri.
Muda huu? Hapana Chiku. Nawahi kazini.
Kazini au kwake? Nimekusikia ukizungumza na simu kuwa unamwahi yeye.
Chiku, nilikuwa hapa siku nzima na wewe haukuwepo. Eh? Ulitakaje Chiku? Yaani niharibu na ratiba ya mtu mwingine pia?
Sasa mume wangu, mbona hukuniambia kama yupo kabla sijaingia katika maisha yako?
Chiku, ningekwambiaje? Eh? Na hata kama ningekwambia ungefanya nini?
Ningejifikiria mara mbili mbili kabla ya kuingia kwenye himaya yako.
Hata sasa bado nayo nafasi ya kufanya hivyo.
Vipi, upo sawa shangazi?
Niko sawa.
Unaweza kuniambia chochote unajua?
Hakuna chochote Cholo. Fanya hima wahi chuo, sawa?
Cholo, mama ana nini?
Mimi sijui, ila nahisi kuna vitu haviko sawa.
Cholo, hawa ni watu wazima, lazima watapata muda wa kuyasawazisha.
Eti?
Na chini hela vipi?
We tulia, mimi naingia ndani hapa, nimekuja kumwogesha mwari. Nikitoka humo ndani nitachopea chochote kitu na kupatia. We vipi?
Sasa hiyo kazi au mdogo wako?
Hayo hayakuhusu. Mteja ndugu yangu, ndugu yangu mteja.
Sasa mimi kwanza naanza kazi bajaji ina hata mafuta.
Hayo yako.
Ah.
Oha.
Shogangu bobo ushaishughulikia?
Tayari acha kelo mbona kelo?
Wewe Mashavu, hilo beseni vipi asubuhi asubuhi kuleta huko?
Ah, haka mwenzangu. Beseni langu bado jipya na ni kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini naona uko nje kuna watu wazima wanataka kufulia magagulo yao.
Uzungu huo umeuanza lini mwakwetu?
Huo muda wa kunichimba mimi umepata wapi shoga yangu? Laiti ningekuwa mimi ndo wewe, ningetoka nje kupokea hao wageni wanaokuja.
La ilaha illallah. Makubwa Muhammad Rasulullah. Mbona mtihani?
Chukueni mizigo hiyo. Huyu jamaa kavurugwa. Ataondoka na mizigo hiyo, shauri yenu. Mmekaa tu kimya.
Hebu na asubuhi tukamlee mwanaume kweli.
Sasa hiyo itakusaidia nini? Wewe ingia humo ndani, mbona shanga shanga kama uko feri? Dereva kavurugwa huyu, hela mafuta hana.
Sawa.
Shogangu, hivi Kakobisa alilalaje jana usiku jamani na lile tutusa?
Kwani huyo kaka yenu Kobisi mwembamba kwani?
Hata kama mwenzangu. Kitanda kile futi 3 hivi ilikuwaje? Yaani hata ningepata leo hivi niangalie. Hey. Mbona mtihani?
Jamani, hebu nitutuse mimi kwa niwekee kijamvi saizi nitoke huko kajione mambo. Kanianikeni huko.
Mama leo mbona unataka kutoka mapema? Vipi? Asubuhi asubuhi yote hii, matuiti asubuhi.
Da mkubwa, tumechoka. Mwanao bibi hata shilingi 10,000 ile kutuma kusema hii mtakunywa hata maji. Yaani Yaani kila siku sisi kila siku tunasema makwapa tu kukubeba wewe, tumechoka. Tutakuja kuletea kwenye viambaza vya nyumba. Tutakuja kupata lawama.
Wewe fisadi sana wewe. Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo mdogo wangu? Wewe ndio maana Chiku hakutaki hata kukuona wewe. Tizama kwanza. Nimekubeba mimi mgongo huu ulikuwa unaulalia wewe ukiwa mdogo. Mkosa fadhila wewe. Sasa utanibeba. Alafu uniangushe uone kama sijakushika kwenye kolomelo lako hilo.
Kwa wewe kila kitu Chiku, kila kitu Chiku, si ndio? Na historia za zamani tumeshachoka nazo hizo. Sasa kubebe Chiku akubebe. Kisa Chiku anakupa hela ndio maana.
Ila mama mkubwa kweli wewe una uzito, yani wewe mzito. Saa nyingine sisi tunachoka.
Tena huyu aseme na wewe useme.
Sasa mimi nisiseme
Shenzi wewe.
Dada, anaanza
lakini
Mbwa nini wewe?
kupiga nzio hapa, tukikupiga wewe unasema wewe mgonjwa. Sasa unampiga nini mtoto?
afu hapo hapo unataka mimi nikubebe.
Hebu tuondoke, tuliache peke yake.
Ongea vizuri na sisi.
Yaani wewe tupotea mbali kusini.
Potelea mbali.
Sasa wewe leo hapo tunaondoka au kogi au yaani utajisaidia kila kitu moja peke yako hapo. Hatukufanyii chochote tunakuacha hapo utangozola.
Nenda huko.
Nenda vitu gani?
Nenda huko.
Wewe unaitana mdomo eh? Unaitana mdomo eh? Si ndio eh? Ah, utakapo hapo. Tuondoke mwanangu.
Na nyie mbwa kama mbwa wengine na mtanitoa.
Amani ya familia iko wapi? Uko wapi umoja uko wapi? Misukosuko na mambo siyo safi, kila familia matatizo huwa hayakosi. Chuki, vita na ukorofi, mzee kikala na hisi yake ina mikosi.
Kuna maji? Nakuulizia kuna maji? Makubwa. Kumbe bubu.
Kobisi ndio kaka wa familia, ila ndo shida utajionea. Huyu anampenda mama, mwingine anamtii baba, si mkubwa si mdogo, anashinda wakizozana. Oh, hawaelewani hao. Wizi unatendeka kwenye familia, mizozo, huyu anakemea, yule anatetea uongo. Hawaelewani.
Weka taratibu vyombo vya udongo hivyo.
Watu hawa wajukuu adabu hawana, mbele ya wazee wanavunja heshima hawa wajukuu.
We vipi? We bibie, toka ndani humo.
Dachina, mbona maji ya moto sana eh? Hebu yapoze bwana, utazani unapunywa kuku. Ah, mimi sipendi bwana, kila siku nakwambia hivyo hivyo, uelewe maana yake nini.
Umeanza ujuaji wako mwanamjaaluta we. Utayakoga ya maji. Ule uenda azimu kule nyumbani usiulete hapa.
Nakwambiaje, haya maji si ya kogi. Haya maji si ya kogi, yapoze. Na kama kazi imekushinda Dachina, naomba mwajiri somo yangu mama Kizaizai. Aje anihudumie mpaka saba ishe, sawa?
Sasa acha niyapoze na tumbo lako hilo.
Sasa tumbo langu la kuhusu nini?
Mbona tumbo kama fuko?
Jamani. Mbona kaka Kobisi katuletea mambo? Ah!
Sasa kile kitanda futi 3 wanalalaje wale watu kwa mabonge? Mimi najiulizaga maswali.
Kupata kwa kitanda.
Na kweli kupata kwa kitanda. Dada.
Kitu. Mama, kitu.
We una nini?
Amenipiga tena aliponiumiza huku.
La! Mwana haramu yule.
Mimi sitakwenda tena kule.
Eh?
Hapa kwao.
Kwani ana wako zake huyu?
We una wakwe zako? We Mashavu. Ha! Utongaji gani huo? Kisamvu chote kiko chini?
Nitaacha mimi
He, acha unanitishia mimi kuacha. Nyama hiyo hapo kanunua babangu. Acha tu.
hiyo nyama kwa ajili ya wageni. Haya umenunuliwa wewe. Ovyo.
Ovyo mwenyewe. Roho imekuuma kusikia nyama kanunua babangu eh.
Sina muda hata kubiza kelele na wewe.
Dachina, huyu ndio mume wangu kama ulivyoona.
Nimefurahi sana shemeji kukuona, yani sana sana sana, furaha kupitiliza. Sijui unanielewa shemeji? Yaani umetutoa kimasomaso. Yaani umndani unajua tulikuwa tushadoda, yaani nyaka nyaka.
Dachina, ndio nini unaongea unapitiliza? Eh?
Bibi wewe sijui ukoje, kwani uongo? Uongo. Tungekosa binti msomi mume usingempata huyu.
Aiwe mama, kaa uwachi ubabaifu mzushi wewe.
Nini uko hivyo lakini eh?
Unajifanya unavunga ujui eh? Bwana wewe, huyu naye yuko kama wewe. Ana mtoto huyu mmoja ambaye ndio yule tulokuja naye, anaitwa Abdillahi. Yule mwingine wa kiume ni ndugu yetu anaitwa Baishi.
Sasa maneno ya nini eh? Mimi naomba tu utoke nje kwanza. Kafanye mpango wa chakula, tunasikia njaa.
Unanichekesha. Wifi zako wako nje huko.
Haya, na hao akina Abdillahi mwambie aje kula mchana.
Ndiyo, nimewaambia nyumbani leo hapapikwi. Wasipokuja uzembe wao.
Ha? Mambo moto. Huko. Hey.
Mama, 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 mama.
Nini bwana?
Hey, unataka kwenda tena? Mwisho wenyewe wakukute uyazue mabalaa. Jamani, mimi wenzenu taa zinaniuma kila wakati kuchambana na watu. Yazue tu. Mama,
We inahusu kumwekea mipaka mtu kwenye nyumba ya baba yake wewe vipi? Eh?
wenyewe wamekimbilia ndani kuongea shida zao. Wangetaka nyinyi muyasikie, basi wangekaa hapa nyinyi mngesikiliza. Bibi mwenyewe katoka huko analia kaingia ndani. Haya, nyinyi mbona mjionee huruma?
Wewe, mimi sijawahi kuwa mnyonge kwenye nyumba ya babangu. Umenisikia wewe?
He?
Kwanza sijui ni kwa nini niko hapa. Nataka hapo niende kwenye kizingiti hicho hapo kwa kila Kobisi nikasikilize kinachoongelewa huko ndani nini.
Mamkubwa.
Mama mkubwa nini?
Nini mama?
Sikiliza nikwambie. Wewe, hebu nitute hapa kwanza mimi nikaniweke kwenye mlango kwanza nikasikilize hiyo mishangazi inaongea nini humu ndani. Mbona amekaa tuli?
Wow.
Nibebe.
Mama.
Nitute. Nitoe hapa wasije wakanikuta.
Ah. Mama bwana, mimi nimechoka.
Vijakazi, fanyeni kazi ili muishi. Hapa kazi ndo nakula. Mshahara huu.
Habari bwana kwetu kwema? Wifi kwema?
Eh! Kakobisi.
Kwani vipi hili baba?
Kwani huwezi kutembea hivi hivi jamani mpaka ukimbia sana? Kimbilia nini huko? Utatuvunja miguu bwana wewe. Miguu yenyewe ishavunjika hapa.
Hafkali tembo.
Mwali kwema huko? Mbona mtu anaondoka mabio ya kutisha?